Kuziandika. So nashukuru Mungu, tuko na Bwana Misosi. Umeona bwana, tuko naye hapa studio. Kama huyu anasema Bwana Misosi, anasema Bwana Misosi ni mkali sana, ila ukimya wake hapo kati ulinihuzunisha sana, ila mkwaju wake mpya alionyuka na Stamina umeeleweka na kuthibitishia umma kuwa Msosi anaweza. By Shebi. Msikia Shebi huyo?
Yeah.
Anasema ukimya uli
Yeah, ni kweli kabisa.
yeah.
Ni kweli kabisa.
Okay.
Kwanza nashukuru kwamba mashabiki wanafuatilia na mashabiki wamenipokea kwa shangwe sana.
Yeah.
Hicho kitu kimenipa moyo sana kwa sababu ya ukimya nilikuwa nao mkubwa, lakini baada ya kutoa ngoma niliyomshikisha mdogo wangu Recho Kizunguzungu pamoja na ndugu yangu Stamina Ipepe, imekuwa ni ngoma pendwa.
Okay. Stamina.
Kwangu mimi ni ushindi mkubwa ilivyopokelewa kwenye mitandao na media house kiujumla.
Okay. Huyu anasema nisome kama Gota kutoka Mtwara Masasi. Bwana Misosi ni chaguo langu. Ila nilipata taarifa kuwa kachukua uraia wa Kenya, ni kweli?
Hamna. Hapana, sema ni sisi wengine kama mjui ni wasanii wa kwanza kwanza sana kutoboa hizi boda.
Ilikuwa hizi stories zilikuwaje kwaje? Yeah.
Tumewa inspire wote leo mnaona wana trend ni kwa sababu yetu sisi tulipambana. Kipindi ambacho tumetoboa boda tukafanya majimbo na kina Chameleone, tukafanya nyimbo na kina Red Sun.
Okay.
Kwa hiyo Kenya, Uganda tulianza, sisi ni wasanii wa kwanza, labda inawezekana ni katika top 3 ya wasanii wa kwanza kabisa kufungua njia mipaka yetu ni Bwana Misosi pia mmoja wapo.
Okay. Okay.
Yes.
Bwana big time kwa Victor Mzale kutoka Majengo Chato Geita, anasema kaka anazimia kipindi chenu zaidi ya kwenda club, endelea kusikiliza mwanangu. Bwana Misosi, nadhani umesikia nilivyokuambia.
Yes.
Hivi tuna vijana sasa hivi wanakosa nini zile tungo kama zenu mnaumiza kichwa kipindi hiko sasa hivi hatupati zile ngoma ambazo zina story, zina mwendelezo, zina tungo kabisa.
Mimi nahisi labda dunia inakimbia. Dunia inakimbia, ndio maana hata leo kuna baadhi ya advertisement, matangazo ambao zamani ulikuwa unaona ni noma, lakini sasa hivi yako wazi. Kwa hiyo ni dunia inakimbia mimi naona. Kwa hiyo ninachoambia tu wasanii tuongeze ubunifu.
Okay.
Umeona? Yes. Na media pia msupport vitu vile ambavyo ni vizuri tu. Pia media pia nyie ndo yani nyie ndo source ya kila kitu.
Okay.
Hata leo ukisema muziki wa taarabu umeshuka ni kwa sababu ni media.
Ni media kweli.
Media tu, media is everything.
Ukirudisha unarudi.
Yes, chochote.
Sitaki kuamini eti mzee Yusuf akaa pembeni taarabu imekufa.
Hapana, sio kweli.
Akirudi narudi, na maana media zinatakiwa zingekuwa zina balance promotion vile vile.
Yes. Kitu kama hicho. Na hata muziki wa dance pia. Yes, kuna swali moja niliulizwa na media moja nikiwa nafanya tour yangu, media tour ya hii ngoma yangu ya Ipepe.
Okay.
Nikamwambia pia muziki wa dance mkiupa package nzuri unatoboa tu. Hata Bongo Flava pia kuna kipindi ilipotea brother.
Sure.
Hii Bongo Flava unaiona wewe.
Nasikia miaka nyuma ilikuwa hii dance hatari.
Jemo alisha kuimba Bongo Flava, taarabu inafuka moshi. Umeona Bongo Flava ilivyokuja ikatoboa.
Yeah.
Kwa hivyo yes.
Taarabu ilikuwa balaa pia kuna kipindi.
Sasa kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo media pia mimi naheshimu sana media. Yes. Media ndo.
Inabadilisha upepo watu, wakisema twende huko tunaenda huko, twende huko tunaenda huko.
Yes, kabisa.
Tanga wanasemaje?
Tanga baraka zote.
Au uko Dar es Salaam sana na michongo yako sasa hivi?
Sawa, niko hapa lakini Tanga ni nyumbani pia.
Ndio mna ufalme wenu bado.
Yes, vibaya sana.
Kiingia sehemu bwana Misosi kaingia.
Si swala tu la kuingia. Wengine tunaishi simple toka long time, pamoja tuna ustar, tunaishi kawaida sana. Kwa sababu maisha yale ya Kimarekani kibongo bongo bado ni mazito. That's why ndio maana leo wasanii wanaishi sana kwenye mtandao.
Mazito sana.
Hii mitandao wanaotamba nayo, sisi tushakuwa mastaa kabla hiyo Facebook na Instagram.
Kweli. Kweli. Kweli.
Si unanielewa? Kwa hiyo hii mitandao wanaotamba nayo ndio inawafanya sasa wana pretend kiasi kwamba mtu mwishowe hana hata kitu mfukoni, anaonyesha kwamba anaishi large, kitu ambacho sio kweli.
Nakuelewa. Wana fake sana watu kwenye mtandao.
Lakini way back tunaishi sisi real. Na sisemi kwamba sisi ni watakatifu sana, hapana, lakini naongelea kwenye yale mazuri. Pia kuna madhaifu yapo mengi tu, lakini tunaongelea kwa yale pia mazuri.
Sure.
Yes.
Yule jamaa Dr. Rida yupo kule Tanga. Mimi ni Dr.
Yupo ni Msamba.
Rida. Sijaonaga ngoma nyingine tena bwana.
Yupo. Hata juzi amenipigia simu. Yupo.
Yupo.
Mwambie achie kazi bwana. Wewe ndo brother bwana, inabidi uambie bwana wapambane wale.
Yupo. Yes, ni kweli. Na kama umeona kuna mdogo wetu mmoja anaitwa Mansasha, yuko Tanga pia pale, ni wasanii wa Tanga.
Alikuwa TNG squad yule.
Wako wengi tu, kina Baguje nani.
Wako wengi. Wae Baguja namjua hata huko kashapenya penya Kama reggae fulani anaimba.
Yes. Anafanya, yes, anapambana. Yes. Kwa hiyo ni watu ambao pia kwenye ujio huu wangu wa Ipepeo wanasema brother unatupa moyo sasa sisi wadogo zako. Tunaona kumbe yani kuna vitu fulani ambavyo sisi pia tulikuwa tuna inspire. Tumepeperusha bendera sana ya mkoa wetu wa Tanga pamoja na Tanzania na taifa hili pia.
Kweli. Sure.
Kwa hiyo yani kwa huu ujio wangu umewashtua wengi.
Sure.
Hata Dr. John yule wa Gosi Wakawe unamjua wewe. Kunani pale, mbona kila kitu pale kimekufa?
Yule kama Mdigo
Yeye mwenyewe akasema baba naachia dude.
Ah?
Kwa hiyo mimi nawahamasisha washikaji walikuwa kama wamevunjika moyo.
Walikuwa wamelala.
Walikuwa wamevunjika moyo, wamelala. Kwa mimi nawaambia mimi napiga back to back zaidi ya Slay.
Bwana Misosi.
Zaidi ya Slay.
Karibu mjini Bwana Misosi.
Hey, of course, kuna wakati hapa ilisemekana kwamba kolabo yako na kina Redsan baada ya kuvuka mipaka ndio ilipelekea wewe kukaa kimya kwa muda mrefu, kwa sababu tunakumbuka Mabinti wa Kitanga ilikuwa ni hit song, Ilisumbua bila kutafuta kiki kiki kama ulivyosema zamani kulikuwa no Instagram no what, ngoma ilikuwa inajipeleka.
Yeah. Yes. Yeah. Kabisa, kabisa.
Ulikuwa unatoa ngoma lazima iwe hit song.
Yeah, kabisa.
Sasa wewe kufanya collabo ndo ikawa kama sababu ya wewe kukaa hapa chini, yani kukaa kimya sana. What's popping? Nini kilikuwa kinaendelea hapo kati? Is it true ni kina Redsan au kulikuwa kuna michongo mingine ilikuwa inaendelea hapo katikati?
Kwanza ni kama familia. Mimi wa Kenya, Waganda na pembeni kote, sisi Afrika ni familia moja. Na ukimya uliambatana na mambo mengine mengi ambayo ilikuwa ni mazito kidogo. Man.com watu kwenye media wanamfahamu, alikuwa ni ndio manager wangu, alikuwa ni brother wangu. Yeye ndio alikuwa anasimamia kila kitu.
Okay.
Labda hata hii tour ya kuja hapa kufanya hii interview ilikuwa labda yeye ndio ameorganize.
Takiwa awepo.
Kwa hiyo mimi vitu vingi nilikuwa sivijui.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anaendesha kila kitu. Kwa hiyo alipofariki, Mungu amlaze mahali pema, mimi niliyumba sana.
Okay.
Na ndio sababu ikanifanya nikatikisika. Lakini baadaye nikaja nikafanya andiko moja, nikamshirikisha ndugu yangu Chege Chigunda kwa kujipa moyo, nikasema Mungu yuko busy.
Mungu yuko busy. Na Mungu yuko busy ilikuwa ngoma kubwa.
Watu hawakuelewa, niliandika kwa hasira kwa sababu niliamini Mungu bado ananitetea mimi, kwa sababu na hofu ya Mungu na naamini nimelelewa katika malezi ya kiimani zaidi ya dini. Kwa hiyo mwisho wa siku nikafanya na ile nyimbo ya Mungu yuko busy na ikachukua tuzo kubwa, Best Raga Song of the Year, wimbo
Okay.
Of course.
bora wa raga wa mwaka kama mnakumbuka.
Yeah.
Yeah, kitambo ya.
Bwana Misosi featuring Chege Chigunda.
KTMA ile.
Yeah. Kwa hiyo ile pale ndio ilinirudisha sasa mimi kwenye game, lakini hapo katikati niliyumba kiukweli kwa sababu ya pigo kubwa kumpoteza brother yangu. Yeah.
Okay, huyu anasema namkubali Bwana Misosi, anaitwa Shaban Mohamed kutoka Kibaha.
Asante sana.
Huko huyu anasema bwana anahitaji kusikia ngoma inaitwa Heshima ya Bwana Misosi na Redsan.
Yeah.
Nilisikia maana hata kwenye mtandao haipatikani, kwa nini?
Kwenye mtandao ipo. Sasa hivi aingie kwenye YouTube account yangu, iko active, kuna content kibao, na Bwana Misosi sasa hivi yuko active pia kwenye mitandao kiukweli, na nimerudi sijabipu yani.
Okay.
Yani napiga sasa hivi back to back kwa sababu muziki wa zamani tulikuwa tunaweza kutoa nyimbo moja mbili zikafanya mwaka mzima ukawa huna haja ya kutoa nyimbo.
Sure. Sure.
Lakini leo ndio hivyo, media raia wameshawazoesha na wasanii hawana jinsi, inabidi tukimbie na wakati.
No.
Sure.
Tunatoa kikubwa tu mimi ninachowaambia, hata kama nitatoa ngoma tatu ndani ya ngoma tatu au mbili ndani ya miezi mitano, basi wajue tu ni kwamba nitakuwa nafanya flavor ya kueleweka kama hili goma la Ipepe niliyofanya na Stamina na Recho.
Back to back.
Yaani nitakuwa nafanya ngoma kali. Waingie tu kwenye YouTube account yangu, wakiandika Bwana Misosi watakuta account official ina picha yangu. Ile ndio mpango mzima. Subscribe, wa like, wa comment. Tunakwenda baba.
So I mean kwamba umeamua kurudi this time kwa sababu umeona madogo labda hawaitendei haki au hawautendei haki muziki au vipi?
Ipepe, ipepe, okay.
Kwa sababu umesema umerudi kwa hasira and you see kuna vitu havieleweki.
Kwanza nasema tu hivi, pamoja na ukimya wangu, mtu kama style anayotumia Bwana Misosi na mziki wa hisia anaofanya Bwana Misosi, kuna baadhi ya pia madogo wamepita hapa katikati, wamesikika pia kupitia hiyo, ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah, na madogo wanafanya wengi vizuri na wanaitangaza nchi pia vizuri kabisa.
Sure.
Pia hata sisi tunapenda.
Sure.
Lakini mwisho wa siku nimeona tu kama ni wakati sasa, kwa sababu mimi naamini sana Mungu Ukweli.
Sure.
Yeah, nimeamini sasa kwamba huu ni wakati wa kutoa mapini. Si kama nilikuwa nimekaa kimya kabisa, nilikuwa nafanya recording, naingia studio baadhi, napata baadhi ya invitations za show.
Okay.
Yes, naandikia pia madogo nyimbo.
Sasa
Wengi tu, sina haja ya kuwasema kwa sababu kama hawasemi wao sina haja mimi kumsema mtu.
na madili ya umeme unapiga kama kawaida vimeo.
Yes, by profession, hiyo ni taaluma sasa. Hilo ni ukitaka kuniuliza kwamba nje ya muziki sasa huo na huo ukimya unafanya nini, unaishije? Nitakwambia mimi kitaaluma ni mtaalamu wa masuala ya umeme na kampuni yangu kama mheshimiwa alivyosema Mheshimiwa Rais, tupige kazi hapa kazi, tunapambana na maisha mtaani, pia ujasiriamali tunalima. Yes,
Okay.
Oh.
nje ya muziki. Lakini yote hii imeletwa na muziki. Kwa hiyo mashabiki lazima niwape pongezi kwa kutusupport.
Sasa bila kuwa Bwana Misosi visingekuja hivyo.
Yes.
Ngoma yetu inazungumzia nini?
Ipepe Bongo Flava. Bongo Flava tunachotaka tuipeleke mbali.
Mbali, isogee.
Na kwa sababu kuna matabaka, that's why ndio maana tumeamua kufanya mabishano mle na Stamina. Wasanii wa sasa na wa zamani kumekuwa kama na matabaka. Hata mialiko, baadhi ya matukio fulani unaweza kukuta wasanii wa zamani huwaoni. Si kwamba huwaoni, hawakupata mialiko hiyo. Si umenielewa?
Okay.
Na sio kwamba hawastahili, hapana. Na mwisho wa siku kumekuwa sasa hata na matabaka hadi kwenye masuala misiba. Misiba inayohusu wasanii wa zamani na wa sasa. Unakuta wa sasa hawaji, lakini unaoambatana na wasanii wa sasa hivi, wa zamani wanatokea.
Da.
Na huo msiba, Mungu amlaze mahali pema, John Walker, ni ndugu yetu na mdogo wetu pia wa Tanga.
Mm.
Lakini mwisho wa siku tulijikuta pale Muhimbili tukiwa maniga tu.
Mm.
Maskini.
Nakumbuka H Baba ndo akawa anamuuliza Sugu, da brother, hivi inakuwaje hii?
Wasanii wapya ina maana
Sugu akasema kwa hiyo hawa tuazimie umeme sio? Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nikiunganisha doti nyingi nikapata hii nyimbo kuiandika Ipepee. Na Stamina aliniomba sana kwa sababu nilikuwa nimeandika sana. Yes, nikaona tuweke tu light kwa sababu ya mziki wa leo, tusifanye conscious sana.
Yeah.
Tuongee mashairi mepesi na sio makali, tafsida zihusike zaidi. Ndio maana nasema watu wanakufa leo, kesho wanafufuka. Kiki zinakuwa kubwa, tembo mziki sungura.
Nyingi tu. Bana hivi.
Unanielewa?
Tusikilize joint mpya ya Bwana Misosi. Tukirudi ama hii sababu ulikuwa na cha kuongezea?
Tukisikiliza tutarudi naye. Nitakuwa na swali la kumuuliza.
Sawa. Tusikilize ngoma mpya ya Bwana Misosi. Ndio umetoka kusikika right now, iko kwenye background yangu, kitu ambacho nimependa idea ya Bwana Misosi kubishana na Stamina, lakini nilichopenda zaidi mtoto Recho kukaa kwenye hii chorus. Recho amekuwa kimya sana. By the way, last Thursday tulikuwa naye kitambaa cheupe pale nini Pro24 DJs tunapiga Tabata.
Yeah.
Si unajua Recho Tabata sana eh?
Yeah.
Hii idea ya kumchukua Recho ilikujaje Misosi?
Kwanza Recho anashabikia pia mziki wangu na mimi napenda anachokifanya.
Okay. Okay.
Na kulikuwa kuna wasanii tulifikiria msanii wa kike kama wawili hivi, lakini mimi nikasema sifanyi sana mziki, mimi nafanya mziki kwa hisia.
Yeah.
Hata kipindi nafanya Nitoke Vipi nilifanya na Hardmad.
Yeah.
Hardmad nilimmezesha melody ya chorus yangu mimi niliyo create.
Misosi sana imba.
Yes, ile ilikuwa ni melody.
Mm.
Ila sauti yake ulijua kikaa itafiti.
Yes. Kwa sababu tulikuwa tunahangaika wote record label zamani kwa Master J.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo siangalii sana kwa sababu kipindi kile ningeweza nikafanya na Nature na Lady Jaydee, si ndio wanao trend.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo siangalii sana hicho. Mimi naangalia zaidi tupate mziki mzuri. Kwa hiyo nilichokiona hapa, hao wote wazuri wanao trend.
Sawa sawa.
Lakini nikasema kuna kitu nakitaka kwa Recho ambacho naweza nikakipata kwa dada yangu Resi.
Okay. Okay. Connection ya kumpata Recho ulimpatia wapi? Maana muziki naye amekaa kimya muda mrefu.
Yes, sisi wasanii brother.
Ukicheki na huyu, ukicheki na huyu,
Nadhani yes, ni kitu rahisi tu. Nilipiga kama simu mbili tu. Na nataka nitoe pia pongezi kwa Recho Kizunguzungu na Stamina. Ni wasanii wenye heshima sana. Kama Stamina ananiambia labda yeye alikuwa afanye muziki, mimi ni star pia. Kwa hiyo ni watu ambao wana appreciate kile tulichokifanya.
Yeah, yeah.
Unajua kuna watu wanajisahau pia.
Sure.
Yeah.
Na hata baadhi ya media pia naongea, sio kwa ubaya.
Sure, sure.
Yes, wanaona kwamba wasanii labda wameshazeeka.
Wamepitwa na wakati.
Kitu ambacho sio kweli, tunanyimwa tu fursa.
Wakati kijiji bila wazee ni uhuni.
Yes, ukiniangalia mimi nafanana na babu yako. Yes, kwa hiyo vitu kama hivyo, yes.
Amna, una uzee huo unautoa wapi? Wewe na mimi si sawa tu wote.
Na ukiangalia tukisema miaka unakuta nimepita labda miaka 5, huyo huyo anaye trend mwingine 6, 9, ni vitu vya kawaida.
Si brother man tena una sex body kabisa. Yeah.
Lakini mwisho wa siku wameonyesha ushirikiano kwa 100%.
Vitu vya kawaida. Yeah.
Naomba wasanii wa sasa hivi walio wengi waige mifano yao, wasiwe na kofia nyingi mpaka waoni mbele. Yes.
Okay.
What I want to know ni kwamba ulichokifanya kwenye hii ngoma ni anachokifanya Roma pamoja na Stamina, yani yale majibizano yale.
Yeah, sawa sawa.
So ilikuwaje mpaka na wao kaamua kupita wanapopita wale?
Kwa sababu story yenyewe ni tunataka tuongelee mziki wa sasa hivi na wa zamani.
Aha.
Sasa siwezi kumchukua Professor J nikamweka.
Kweli.
Wote tumetoka way back.
Okay.
Kwa hiyo ni nani wa kumweka? Kwa hiyo nikawa naangalia. Kirahisi tu nikaona masuala ya majibishano, Stamina anaona anafanya vizuri sana.
Yeah.
Ingewezekana ningemvuta mdogo wangu Roma, pia labda alikuwa mbali.
Au Nay.
Au Nay, wote.
Yeah, Mtego.
Yes.
Oh.
Na Nay basi labda nikuibie siri, Nay alisikiza baadhi ya punch ni siku moja studio, kwa sababu ni familia sisi tunakutana. Alitaka sana yeye akae, lakini mwisho wa siku nikaona Stamina, nadhani kwa sababu nishamshuhudia
Akae. Yeah.
Oh.
kwenye mengi na hit nyingi ambazo anafanya.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona tukijibishana na Stamina itakuwa poa, na tukiweka kionjo hapa cha
Itapendeza zaidi.
Mtoto wa kike.
Recho.
tu maintain gender, tukasema tukimweka Recho itapendeza.
Itapendeza.
Na labda kwa kuibia siri, kuna nyimbo wakati tumeshamaliza tukasikia nyimbo imetoka tena ya chorus kama hiyo hiyo.
Watu wameiba.
Hatukujua ni nini, lakini tukasema kama Banza Stone, Mungu amlaze mahali pema, aisha kuniambia mziki njia saba.
Oh.
Unaweza kuwa umekaa huko kwenu Bunda au huko sijui Kakora huko, ukafanya nyimbo ukajikuta imefanana na ya kwako. Kwa
Okay.
Okay.
hiyo ni mtu fulani ametoa nyimbo, tena nyimbo yenyewe inahusiana na masuala ya siasa. Kwa hiyo sisi tukarudi tena studio, kumbuka nikawaita tena kwa mara ya pili.
Okay. Okay.
Nikawaambia bana, mimi sitaki kufanya hichi kitu peke yangu.
Yeah.
Naomba tuibadilishe chorus hii wote kwa pamoja.
Ndo mkaibadilisha.
Nikamuita Stamina na Recho, tukakaa wote studio tukabadili jambo, na producer Jaco Beats kafanya kitu kikubwa chini ya Von Records.
Okay. Ipo video tayari?
Kila kitu kiko YouTube. Mimi naomba mashabiki waingie kwa wingi kwenye akaunti yangu tu pale, wa subscribe, wa like, wa comment, tupige mastori pale.
Okay.
Yes.
Na okay. Idea ya video, nimetizama video. Idea ya video kukaa hospitalini ilikujaje?
Yeah. Ni ile ni art tu, ni sanaa. Yes. Nadhani imekutengenezea attention ya kuangalia hicho kitu.
Ya kuangalia kwamba what is going on.
Yes. Si kila jambo linaweza likawa lina maana kwa 100%.
Sure.
Oh yeah.
Yes. Kwa hiyo ni sanaa, na hata unaweza ukatengeneza nyimbo 20 ukaipa jina la album ambayo haipo, hakuna hata nyimbo yenye jina hilo, lakini kutokana na yale maudhui yote ukaamua kuita hii nyimbo Kifagio.
Sure. Sure. Sure.
Ooh.
Yes, hii albamu inaitwa Kifagio, mfano tu nimesema, au hii albamu inaitwa Computer. Yes,
Okay.
Misosi, chochote cha kushare na mashabiki wako wa Tanzania kwa kumalizia?
yes. Kwanza mimi sijabipu, yani sijabipu kabisa, na Mungu akijalia ilikuwa this weekend twende Morogoro location kushoot video nyingine, lakini kuna mambo yameingiliana.
Okay.
Nadhani next weekend au katikati ya wiki hii naanza napambana kushoot ngoma nyingine. Nataka niwaambie mashabiki waondoe hofu kuhusu Bwana Misosi. Bwana Misosi yupo, na Bwana Misosi ameamua kurudi ile kinoma noma, tunasema kiepe ai saba kiazi akionekani baba.
Okay.
Yeye.
Haina noma. Bana, tulikuwa na Bwana Misosi, tuna pay bills, tunamwacha Fantastic. Tukirudi itakuwa ni the comment box na loudspeaker pamoja na Kambani. Get ready for that. Ligi inaanza weekend hii tarehe 6, kuna mengi. Misosi, wewe Simba Yanga?
Bana mimi Yanga mwananchi kabisa.
Ah, mwananchi oye.
Usiwaze. Kumbe mule mule.
Wananchi tuna jambo letu Jumapili hapo.